Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislamu, tuko katika masiku matukufu yaliyopo katika mwezi mtukufu ambao kwamba ni Shahrullahi al-Muharram. Mwezi wa Muharram ni katika miezi ile minne ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kuitenga kwa sharaf kuliko miezi mingine 12. Katika aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Kwa maana katika mwaka kama alivyotutafsiria Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi akisema, inna zamana qad istadara, hakika ya zama zimezunguka kama siku ambayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoziumba. As-sanatu 12 shahra, mwaka ni miezi 12. Katika miezi 12, miezi minne ni ashhurun hurum, ni miezi yenye heshima na ni miezi yenye utukufu ndani yake. Na katika miezi hii minne Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutufafanulia akatuambia kwamba thalathatun mutawaliyatun, miezi mitatu ni yenye kufuatana, nayo ni Dhulqaada na Dhulhijja na Shahrullahi almuharram. Na mmoja mwingine ambao kwamba uko kando ni mwezi wa Rajab ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia wa Rajabu mudhara baina Jumada wa Sha'ban, na Rajab ya Mudhar ambao kwamba iko baina Jumad na Sha'ban. Mwezi wa Muharram ambao kwamba ni mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna anavyotupenda utaona ametuhitimishia mwaka kwa mwezi katika miezi ya al-ashhurul hurum, na akatufungulia mwaka na mwezi katika miezi ya al-ashhurul hurum. Mwaka ukafungwa na Dhulhijja ambao kwamba upo katika miezi minne mitukufu, kisha mwaka huu ukafunguliwa na mwezi mtukufu wa al-Muharram. Katika Muharram pana mambo mengi ambayo kwamba matukio yaliyotuka katika mwezi mtukufu wa Muharram. Miongoni mwa matukio ambayo kwamba lilituka katika mwezi wa Muharram ni kuokolewa Nabii Allah Musa alayhi salam pamoja na watu wake na kuangamizwa Firaun la'natullahi alayhi pamoja na wafuasi wake. Katika siku hii ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuokoa Nabii Allah Musa ni siku ya 10 katika mwezi wa Muharram tunaoijua leo na kuelezewa kama yaumu Ashura, siku ya Ashura. Siku ya Ashura ni siku tukufu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama aliweza kuienzi na kuitukuza siku kama hii kwa kuifunga siku ya Ashura. Na alipoulizwa kuhusu saumu bora baada ya mwezi wa Ramadhan, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ni kufunga Shahrullahi al-Muharram. Na Shahrullahi al-Muharram Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kufunga katika siku kama hii tukufu ya Ashura. Kwa nini kwafungwa Ashura? Asli iko wapi? Asli ya kufunga Ashura, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alifunga Ashura kwa marahil tofauti, na hili ni jambo twafaa tulizingatie. Pana marhala si chini ya 4 ambapo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifungia Ashura. Kwanza ni marhala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla nubuwa, alipokuwa yuko Makka. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika mji wa Makka alikuta Makureshi wakisharifisha tarehe 10 ya Muharram wakifunga, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akafunga, lakini hakuamrisha watu kufunga. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akagura Makka akaenda Madina. Alipoingia Madina, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakuta Mayahudi wakifunga. Alivyowakuta Mayahudi wakifunga, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi iliyokuwa sahihi, Mtume akawauliza kwa nini mwafunga? Mayahudi wakamwambia hii ni siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu alimuokoa mtume wetu Musa kutokamana na Firaun na akamwangamiza Firaun. Musa akafunga kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na sisi twafunga kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akamwambia nahnu ahaqu wa aula bi Musa minkum, sisi tuna haki na ni bora kwa Musa kuliko nyinyi. Fasamahu, Mtume akafunga. Wa amara bisiyamihi, Mtume akaamrisha watu wa nini Wafunge. Ndio katika hadithi nyingine Mtume akaulizwa kuhusu funga ya Ashura, akasema inni ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qablahu, natarajia saumu ya Ashura fadhila zake ziwe zitaweza kukufuru, kufuta madhambi ambayo kwamba yametangulia mwaka uliopita. Hii ndio fadhila ya kufunga Ashura. Hii ni marhala ya pili. Mtume akafunga, akaamrisha masahaba wafunge. Baada ya hapo mwaka wa pili ilivyokuwa sasa imefaradhiwa funga ya saumu ya Ramadhani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaacha kufunga Ashura ili kuogopea kusije kufaradhiwa kwamba wakaona masahaba hii pia ni faradhi. Mtume akaacha. Baada ya marhala hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kwamba sasa Uislamu ushaeleweka na watu sasa hawako tena kwenye umwanzo wa Uislamu na watu wameufahamu Uislamu na imani zimekita katika nyoyo za Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeka ile azma ambayo kwamba alioisema katika hadithi iliyokuwa sahihi, la imbaqitu ila alqabili la asumanna at-tasi'a, nikibakia mpaka mwaka unaokuja nikafunga siku ya 9. Hapa wanazuoni miongoni mwao al-Imamu an-Nawawi radhiallahu anhu katika kueleza mafuhumu ya hadithi ya Mtume kwamba nikibakia mpaka mwaka ujao nitafunga tarehe 9, licha ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwafikiwa kufika mwaka alioazimia kufunga akafariki. Imam Nawawi asema kwamba malengo kama haya wanazuoni wameeleza tofauti, miongoni mwao ni kwamba ni kukhalifiana na Mayahudi, kwa sababu Mtume utaona mambo mengi ambayo kwamba sisi Waislamu twafanya na Mayahudi walikuwa wakifanya. Mtume ataka tufanye tofauti na Mayahudi ili tukhalifiane na Mayahudi, ili Mayahudi wafunga 10, sisi tufunge 9 na 10 kwa khalifiana na Mayahudi. Wanazuoni wengine akasema ufunge 9 na 10 na 11 pia ni katika kukhalifiana na Mayahudi. Wengine akasema la, Mtume kufunga tarehe 9 ni kwa sababu kusipatikaniwe ile karaha ya ifrad yaumin wahid lisawm, kupatikaniwa siku moja wewe wa nini wafunga siku hiyo peke yake katika mwaka, wafunga siku hiyo kwa sababu ni karaha, ikawa ufunge tarehe 9 na tarehe 10. Kwa hiyo kufunga Ashura sampuli tatu: pana kufunga 9 na 10 na 11, pana kufunga 10 na 11, pana na kufunga 10 peke yake, na kufunga Ashura ambayo kwamba ni tarehe 10 ya Muharram ni jambo bora na ni jambo tukufu. Insha Allah tutaraji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wale walioafikiwa kufunga siku kama hii ya Ashura, Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao kama alivyoeleza Mtume kwamba hufuta madhambi ya mwaka uliotangulia, na wale wasioafikiwa kufunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape fadhila ziliomo kwa watu waliofunga na fadhila ziliomo katika siku kama hii tukufu. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.